Nukuu ya semaji la Simba linaendelea kutamba, linaendelea kuunguruma kama kawaida mara baada ya kupata nguvu kwa mwekezaji ama mwamba kutokea kampuni ya Jayrutty, lakini pia huyu ndo mwanzilishi wa kampuni hiyo ambao wameweza kuingia ubia na kutoa zaidi ya bilioni 38 za Kitanzania. Yaani ni moja ya mkataba ambao umeingia rasmi na moja kwa moja kwenye klabu ya Simba. Hakuna mwana Simba aliyepinga wala kiongozi yoyote kupinga pia aina ya uingiaji wa kibiashara na klabu ya Simba. E bwana, bilioni 38 sio mchezo. Na kwa kupitia afisa mtendaji huyu ambaye ni Joseph Rwesagila ni kwamba bilioni 38 zimetoka tu, lakini tayari unaambiwa kuanzia kwenye swala zima la usajili, vifaa vya kimichezo, kuanzia uwanja wa Simba na masuala yote ya klabu ya Simba, hoteli za Simba, mabasi ya Simba zitakuwa ziko juu yao. Na katika hofu ambayo inabidi mashabiki watoe tena uongozi wa Simba utoe, basi ni katika orodha ya vitu ambavyo tayari nimeweza kuvizungumza ni kwamba vitakuwa vipo chini ya kampuni ya Jayrutty na watahakikisha kwamba wanafanya vitu kwa ubora. Kwa hiyo kuhusiana pia na usajili ambao unaumiza sana vichwa klabu ya Simba, ni kufahamisha kupitia semaji la Simba limewatoa hofu na kuambia mashabiki kwamba yani katika swala ambalo inabidi kwa sasa wavute pumzi, kama ni kunywa soda basi acha na waanze kunywa soda, ni kwamba dirisha kubwa la usajili wategemee kuweza kuwaona wachezaji ambao walikuwa ni wachezaji bora katika ligi bora, na endapo ikaonekana kabisa kama kuna ushindani wa kisoko, basi unaambiwa kampuni ya Jayrutty itakuwa inafanya kufuru kuweza kutengeneza pia mfumo wa kuweza kuwakonvinsi, yani kuwashawishi kwa kupitia mkwanja mrefu. Yani kama mchezaji thamani yake ilikuwa ni bilioni 1 imeweza kutajwa, basi yeye anaweka bilioni 2. Na katika swala ambalo wako tayari basi ni kuvunja mikataba ya wachezaji ambao wako bora na wenye quality ya hali ya juu. Lengo tu ni kuwaleta kwenye kikosi cha Simba, na nafikiri hilo ndo limekuwaga ni swala gumu kwa wawekezaji kuvunja mikataba ya wachezaji, kwa sababu huwa linakuwa linachukua pesa ndefu. Lakini kwa kampuni ya Jayrutty wao wamejizatiti kuweza kuvunja mikataba ya wachezaji bora na wenye quality ya hali ya juu ambao watakuwa wamo katika nafasi ya kuaniwa na klabu ya Simba. Sasa wewe mshabiki, wewe mdau, una lipi la kusema ama una lipi la kuzungumza kwa hiki kinachozidi kuendelea kwenye klabu ya Simba? Kama kawaida, nisikuchoshe, endelea kuwa nasi na endelea ku keep in touch na Hatuboi Media. Hii ndio chaneli ya kimichezo na chaneli ambayo iko sambamba kabisa kuweza kuzungumzia masuala mbalimbali ya kimataifa.